Yani Pesh Musau, usiponiongelelea I will sleep. I will sleep an angry person. Nataka uniongelelee, nataka uniite kuma msenge, nataka ujirusharushe, ujishebedue hapo, scream, upige nduru, ujirusharushe, bora uchunge meno yasianguki.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nakwambia tu it is true. Ilikuwa leo ingie kesho. Leo wewe, mimi kesho kutwa wewe, kesho ile ingine mimi. That is how it was. It was an agreement. Unless umeshikana na mimi niko ready, ama nimeshikana na wewe uko ready, ndio itakuwa nini? Ndio itakuwa unaweza ingia. Kashinda wakiniuliza kwa nini, and that is something unajua, si ati usingizi ulikuwa nayo, ulikuwa unaingia pale bana, una switch kwa sudo, unachukua simu ingine unaingia na sudo kwa nini zingine, Alafu unarudi kudanganya ati ni kulala ulikuwa unalala. Mpaka saa nne, saa nne unaingia tu hivi unaweka account na una nini, lakini siku yako utakaa mpaka mawani huko kama ni siku yako ya kuingia. Useme tu kweli. Hivyo tu. Make sure anything unatoa kwa mdomo. Nitangojea kenye utaongea na lazima uniongelelewe, lazima. Juu unajua ukiguza nyako utacharazwa na TikTok yote. Ukimguza utacharazwa. Sahi ukiniguza watanicharaza ndio utoe mo. Hivyo ndivyo kunaenda. Sahi unajua ukiguza Nyachira utacharazwa na TikTok mzima. So sahi lazima uniongelele mimi. Alafu watanicharaza ndio utoe mo. Alafu ndio turudi huku, ndio unitusi, ndio turudi huku, ndio nitoe evidence. Nataka kwanza uende ukane hizo vitu zenye nimesema. Hivyo ndivyo hii mchezo nataka iende. Nataka ni kweli mimi ndiye nakupatia kitu ya kuongelelea. Upo? Mimi ndiye nataka kukupatia kitu yenye nataka uongelelee. Saa hii enda kanusha hizi story, lakini ukikana pia make sure umeleta evidence. Saa hii najua huwezi guza yule juu unajaribu njia ya kujaribu kupendwa back, and you know it's only me by yani mimi ndiye naweza fanya tena uko accepted back. So nataka uende ufungue unicharaze ndio nikusikize kama umekataa vitu nimeongea, nikuja hapa niweke evidence. Unasikia? Na pale kwa comment section wacha ni predict nini recording zako venye zitakuwa. Mimi ndiye nitakuwa nacharazwa. Nitakuwa nacharazwa ndio nikuwe triggered nitoe mo. Ndio ubambike utoe mo. Because you are struggling with acceptance. That is what is bothering you. That is why na kasudo kako uko pale ukijaribu njia zote kushinda ukimention mention ya, yani uko mpaka kwa sudo uko na obsession. Ai, yawa. Sabrina, thank you. So that is how I, yani Pesh Musau, usiponiongelelea I will sleep. I will sleep an angry person. Nataka uniongelelee, nataka uniite kuma msenge, nataka ujirusharushe, ujishebedue hapo, scream, upige nduru, ujirusharushe, bora uchunge meno yasianguki. Ukishamaliza nitazisikiza nione kama nafaa ku unleash evidence. Tunaenda mosmos. Na please acha ku advise watu venye wanafaa kulea. Please stop. Hiyo tu nimekuona na nimeachia hapo.
Wacha kupeana advice about, stop talking about family by the way. Hii ya family hata ni wewe unataka tuende hiyo mkondo. Mi sitaki. Wacha kwenda direction ya trying to be perfect. Don't. Please niletee maji. Jole. Unijazie.
Waambie wajaze ijae, wajaze kabisa ijae.
Upate confidence.
Kunywa.
Ati Yesu aliongelea watu wako, sijasikia. Sijasikia, sijasikia. Mimi na respond kile nimesikia, koma sana. Hata naweza kukublock nikipata ni unajaribu, unafikiria mimi ni mumu? Ati ukuje hapa, hebu panda hapa juu kwa Guy, ati I must address Jezebel kuja. I witness kuja nifukuzie watu hapa. Nani atampea space? Ah, wacha niweke Chiki Chicks hata ashalewa. Hata hakunipea money gun leo. Chiki Chicks koma. Ah. Wacha niwaletee mgeni hapa wa address. Thank you. Hi.
Hello, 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 hello.
Mambo.
Poa, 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 poa bana. What is going on today, man? You know, today is yet another day for me to address this nasty Jezebels that have been misbehaving. You know what I'm saying?
Tuanze na kuomba. Tuanze na kuomba.
Now,
Guy, imagine guy.
Sasa JB, unatukatizia chai shwari.
Bella. Bella, imagine je anafikiria ni pombe na kunywa. Unajua hata Pesha ameniambia jana ilikuwa ni pombe nilikuwa na kunywa. Guys, mkiniona nimekunywa on a weekday, maybe nimeenda dinner ama nimekula nje mahali jioni. Nikakunywa. Unajua huwezi enda dinner ukose kuitisha glass of wine. That is why nilishangaa akiniambia jana silikuwa na ile chupa ya blue yangu nikikunywa maji hapa jamani. I'm taking water. I don't drink. Na anajua, si ati ajui. Si ati ajui. Ndio kwa maana nilikuwa namsikiza mpaka nashangaa bana. Akisema mimi na hata nikikunywa shida iwapi? Shida iko wapi? Hata nikikunywa, yeye akunywe kofi yake ama strong tea yake. Mimi aniache na pombe yangu. Ala. Haya, tuanze na maombi alafu tuendelee.
Aki network ya pasta isijaribu kukatika. Aki, I missed you, I witness.
Sasa JB, shwari unatukatizia chai unatupandishia Jezebel kai.
Eish. Hebu tuombe pastor. I really missed him.
Wacha commercial break. Hakuna mwenye ananisaidia bana, although sitaki kuwa drag. I don't want to.
Terry finally is here.
Tunawapenda venye mi nawapenda nyinyi wote, so mi sitaingilia naangalia tu kwa nini side eye.
Yeah. Aki nyonyo comment. Hata naona kuna clip niliona Glado ametreatiwa vibaya.
It was not right.
Guys, you know, hata acheni niwaambie how petty Pesh is. Do you know Pesh
Si Pesh, hata moderator they didn't take care of Glado, that was wrong.
Yes, lakini Pesh angemtetea ni platform yake. Angemtetea. Angemtetea ni platform yake. Anatandikwaje na Mafla? Mafla ni mtu wa kutandika Glado. Seriously. Glado's been there for us, especially during 333. She has been there for us. She can't be treated.
Lakini JB Pesh hata hakuwa anaangalia comment section, lakini moderator wange
Hapana, it was intentional. Hata Pesha anafikiria ati mimi ati upigia Glado simu ashuke kwake akuje hapa. When mimi mwenyewe hata niliona kutakuwa na conflict of interest, kutakuwa na controversy mpaka nikatoa Glado moderator by the way. Ile tuko tu na hata aliniuliza hapa mbona umenitoa, nikamwambia Glado sitaki kaini kama you know, akaniambia yeye ako sawa. Mimi nilikuwa nataka kumrelease roho safi, but when she comes back she's welcome. Hatukuwagi live same time. Nikiingia Glada atapanda, yule akiingia Glada ataenda, na I thought we were cool mpaka akaanza kumuaccuse vitu mara anasijua na
JP, hata kama live ilikuwa ya Pesh, Pesh anaweza kuwa kwa another watoto walikuwa wanamsumbua hivi, lakini kwa nini tuko moderators? Kwa nini mmetuweka moderator?
yeah.
Kwa hivyo tuko hapo to have fun. Me, I don't blame Pesh, I blame the moderators because kwa nini Pesh alipe moderators powers?
Hizo nyonyo
Ni kweli, wacha nikwambie. JB umenipe moderator hapa nifanye?
nyonyo, hizo clip Okay, hizo clip sikuona mahali watoto wanamsumbua, imagine.
Alikuwa namuongelesha, angalia ya pili iko.
Oh, ya pili sijaiona.
Was not, ni kama wewe unasemanga usomangi comment section.
Yenye nimeona ni mahali anacheza, eh?
But kwa nini umetuweka moderator? Why are we moderator then? Unajua yeye anajua moderator they are taking nini au anafanya kazi yao. Hakuna moderator alimute those people walikuwa na troll nani Glado, nobody, no, hata nani, hakuna mtu alikuwa ana mute.
Mafla of all the people.
Waliwacha tu nani Glado atroliwe. Pesha, she has nothing to do with that.
Okay, that is according to your view. But mimi singeacha ile mdomo ya Mafla ikae hapo juu yule ndiye yani, singeacha Mafla for the people. Mtu mwenye kesha ataenda mahali apewe unga akutusi.
JB si aliangushwa hata akukasa, alikaa second akatupwa chini.
Ah, Nyanya Zamokia, you need to watch that clip to an end. She came back and akanikanyanga
Yeah, mimi niliona.
Okay.
proper.
Okay.
You need to watch until the end.
Okay.
At first aliangushwa and I know Mafla you are here, mpaka anasema nisikaipanda guest ya JB or Pesh nijisort na life zangu, and I'm like, Mafla, do you even know me?
Alimkanyaga.
You don't know me who I am to JB or Pesh. Ushakuja ushaingilia ushaanza kunitusi. Really? I was not even there. Mimi naamshwa like Glado Mafla alikukanyanga proper and nobody bothered that time.
Alitreatiwa kama others.
I'm always there for everybody, but when it comes to me, I'm all alone.
But moderators nani Glado ni nyoks.
But it's okay.
Moderator walikuwa hapo ni nyoks, I tell you.
Yeah. Yeah, maybe. I don't know who the moderators are, but I'm not that petty ati nianze kupigia Glado simu ashuke. No, I don't do that.
Mimi hata mimi sijawahi pigiwa simu na mtu nikaambiwa ati itoka enda fanya JB.
Ah, nani eyewitness Pandora anasema uombe tu uaddress live.
The only time JB ashawahi kuniambia Glado, nikiingia live kindly nizumie clip fulani. Ni ukweli JB?
Yeah.
And that day I remember nilikuwa guest huko ukaingia live and we had talked mchana, kuna clips nitacheza. Is it true?
Yeah.
I even told Pesh the same.
He was not hizo vitu Glado, so I'm going to her.
JB wants me to do something. So I don't know why kila mtu alikuwa sijui nyoks sijui nini. You guys, siwezi kuwa hater kwa mtu hajanikosea.
Very true.
Kama Pesh hajanikosea, siwezi kumchukia juu ya JB na siwezi chukia JB juu ya Pesh. Nobody amenikosea. Why should you guys kaa ni kama mnanigombanisha, mnanigonganisha vichwa tuone ati Mafla anakuja. By the way, do you know Mafla alikuwa anaumwa juu alicharazwa na Diana Rose juu ya kutusi Diana Rose Kadoshre.
Oh.
She really abused Diana huko kwa Lady Jacqueline. So I told her that was so wrong kwenda kupanda pale na jina ya Diana Rose. That's why alikuwa bitter anakuja kupanda kwa Pesh kunitusi, but nobody protected me. I was all alone there.
Yeah, that was clear.
Nobody, not host, not moderator, nobody.
That was very clear.
That was not even fair on my side because hakuna mtu ashainiambia toka hapa, shuka, sijui enda. Nobody. Na siwezi pigiwa simu nikose kushika ati ndio nisishtuke ati nimeanguka.
Yeah. So,
Hata huko kwa JB na pozingi na ninaanguka, kama JB sipozingi huko na naanguka.
yeah, true.
Why is it an issue?
Glado, I just want to say before watu wote na ifikie mwenye nataka kufikia me, like you can be wherever you want. Me, guys, I'm not that petty. Siko hivyo, imagine. Ah, hiyo ni pettiness. Na Joyce alituibia hivyo akaenda akaishia. Na ni pesa.
By the way, JB, I want you to even also to tell these people kama there is even a single day ushaikuwa uki address Pesh nikacheka kwa comment section ama nikaingilia, ama we mwenyewe akiongea stori zako nikaingilia. I've never, guys,
Ati aliambiwa mute na usiongee.
because hakuna mahali JB or Pesh ashainikosea. So I don't know hizi scuffles zote ni za nini. You people msigombanishange watu kitu hakuna.
Aya, hebu omba na eyewitness.
Just be good.
All right, all right, all right, all right, all right. I want to take this moment to present my gratitude for this moment to address issues that we've been dealing with more than what is being addressed on this particular platform today.
I'm issuing this address because we as high value men of Kenya, we are tired of low quality Jezebels who have no propensity to change or to even amend their ways. There are many of you Jezebels watching right now that need to repent of your many sins because all you know how to do is to twerk, to get naked, and to remove your clothes and to expose your body to the general public. Many of you have made a living, and in fact, I want to blame the low quality men that have been patronizing the businesses of many of these low quality Jezebels on many platforms like StripChat, OnlyFans, and many other platforms where women are removing their clothes.
What's your problem?
My problem is that they need to repent.
What's your problem?
In fact, today I am celebrating 11 years of celibacy.
Hallelujah.
Come on, somebody. 11 years of celibacy today. I have not touched one single Jezebel, and I do not intend on touching a Jezebel until I am married. Now,
Acha ujinga.
Hallelujah. Hallelujah.
Oh yes, oh yes, oh yes. So what I want to say to you nasty Jezebels, that you need to change your ways and learn how to close your legs.
I think, wacha nikuambie, shida yako ni juu haujaipata mtu anasema yes.
Yes. No, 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 no. I get many yeses daily and I keep on rejecting them. I have rejected so many women, it is unbelievable. You would be amazed. If I'm to show you my DM of how many women get on my DM daily, you would be shocked. But I keep on rejecting these Jezebels.
Single too. I'm single.
You understand? Because why?
Unanyonganga.
Don't reject.
As a high value man, I would never settle down for a low quality Jezebel. I am looking for women.
Huwa unanyonga.
Huh?
Huwa unanyonga.
I don't do that, man. There's no need for me to punish. You know, any man who nyongas is actually assaulting themselves.
So unamwaga wapi?
They're literally there is no need.
Huwa unamwaga wapi wewe?
Mwagaje?
Let me tell you something. I have mastered the art of self discipline because the moment you start masturbating, you introduce your body to sabotage. You understand? So there are many of you sabotaging yourselves. Why? Because you keep on releasing. A man was never designed innately to just release his sperm on the floor. That is illegitimate. You're committing spiritual abortion. And hence it is imperative. And this is why many Jezebels today are not married. Because who's going to marry this low quality Jezebels who do not respect themselves? Sincerely speaking. And I blame men who go on these lives where women are twerking, removing their clothes, shaking their behinds. And you go and patronize them and give them gifts. You know, when do we get to a place where we now, you see what I'm saying? Now, JB is exhibiting the nature of Jezebel. You see what I'm saying? When she's twerking there. Now, this is what we are rejecting, guys. You understand? This is the behavior that we are rejecting.
I reject you with who?
We, as the high value men of Kenya, we are rejecting this kind of behavior that is obstinate, it is repulsive, and we are saying no to the low quality Jezebels. I myself have decided to a journey to make sure that I find a virgin woman, a virgin flower that has never been caressed by a man, never been touched by a man. That is what we call the description of a high value woman. Let me tell you something. Let me tell you something. A flower that has been touched is no longer a gift to a man. It is a compromised entity to that particular man. This is why women, it's important that you learn how to close your legs so that when the time comes for you to get married, there's a level of enhancement.
Risk the double standards. I witness double standards.
What double standards? What double standards?
Wewe mwenyewe ushaitombana lakini unatafuta flower.
Of course, I was, when that happened, JB, I was in darkness and then I came to light. You understand? And for that very reason, I have closed that faculty until the time comes for marriage.
Oh my goodness.
Now, I can only imagine 99% of the people that are watching probably smashed this week or even last week.
Oh my goodness.
You understand? Because these people have no desire whatsoever to restrain themselves. If you cannot regulate your appetite, your appetite is going to destroy you. That's exactly what's going to happen.
Why do you only preach about appetite and everything?
So,
So you preach how people they come, they repent their sins. You always Jezebel, Jezebel, Jezebel.
what do you think I'm doing exactly? I literally now listen.
That does not help us.
You see, I mean, wait, kwanza wewe ni Jezebel. Angalia jina yako ati Nyonyo.
I am Jezebel because I'm your sister or your neighbor.
What kind of name is Nyonyo? Wewe ni Jezebel. Nyamaza hata una akili.
Oh, Grace, is
Nyonyo, wewe
Hata
mad?
mtu
Are you
ukiambia repent,
anakosea roho.
stupid?
ukiambia repent, huta repent.
Why you always talk?
Why?
If you want to preach about God, preach things that
Because you are a nasty Jezebel.
What kind of name is Nyonyo?
Ina bless watu.
Hey.
Are things they change people for their ways.
How do you call yourself Nyonyo alafu unakuja kuniambia I preach about repentance?
Panda, don't preach about Jezebel.
Wewe jina yako umejiita Nyonyo, change your name alafu ni address.
Leave Nyonyo alone, I witness, I'll drop you.
Tuna akili bana.
Why will I change? Did you give me the name?
This is a tip.
I witness. I witness the idiot.
Kumbe pasta anajua Kiswahili.
You attack nyonyo za Mwakio na kudrop tu.
Yeah.
Kumbe pasta wanajua
Leave my friend alone.
Achana na nyonyo za Mwakio, huyo ni mtu wetu.
Kiswahili.
Leave my friend alone. I
Oh, Swale uko
Unajua
witness.
hapa?
eyewitness ni mwanaume mwingine mbilikimo kafupi, umenielewa?
Huyu ni shoga, huyu ni shoga yule.
Alafu sasa unajua ni shoga huwa sasa unajua huwa is not straight, huwa apendi
Usikuja kutusi.
Exactly. And I disgrace always women, women, Jezebel, Jezebel, Jezebel.
imagine Dedon, mtu mwenye apendi wanawake ni nani bro?
You don't have anything to talk about.
Asimamishi, asimamishi huyo.
We nyamaza Nyonyo. Let me ask you a question.
You don't have anything else to talk
Usimamishi,
The
about.
eyewitness.
No,
moderators that are here
What about
don't touch nyonyo.
dropping, man, are you dropping me because of a Jezebel?
Jezebel, Jezebel? We know that. We are all Jezebels.
Let me tell you the truth. There's no way a Jezebel
Talk something else we don't know.
Mambo ni mawili, eyewitness.
amejiita Nyonyo atakuja niambia to preach about repentance.
We have only two
What do you
Ah, ah, huyo
things.
think I was doing?
ndo anafirwanga huwa
Eyewitness. We got only two things.
What do you think I was doing?
Listen to me.
What are those two things?
Listen to me, eyewitness.
I'm listening. Hurry up.
Okay, low quality man.
You got only two things.
Okay, low quality
What two
Or you are
man of God.
things?
Kibamia man, or you are not standing.
What two things?
Ni
Choose
What are you
Okay, low
one.
talking
Because
quality man of
about?
you cannot attack
God.
Let me tell you something.
women like that.
Low quality man of gays.
Let me tell you something, man.
Okay, low quality man of
I am fully listen.
Addressing women.
gays.
I
You are
Listen to me.
am fully no, no, no.
born by a woman.
I must
Why do you
Kuanzia leo
address the
address women?
mimi
Jezebels.
You are
That
nimebandika jina low
born by a
is my
quality man
woman.
assignment.
Are you not ashamed of yourself?
of gays.
My assignment is to
JB,
Stop
address
kuanzia leo ukiona
addressing women.
the Jezebels.
eyewitness muite low quality man of gays.
That is my assignment to address you nasty Jezebels because you nasty Jezebels don't even respect yourselves.
Jezebel, Jezebel is the only thing you know. You don't have any other thing to say about. It's only women, Jezebel. Come with something
Mm.
You don't respect yourselves.
else. What the
All
Yeah, low
hell?
you do is get smashed.
quality man of gays.
You're nasty.
Not
Preach something
You're
man of God.
else that will change people to God's ways.
disgusting. My goodness, what do you mean change people?
Don't preach about Jezebel.
These people have no desire to change their ways.
It's long values. It's very boring.
Look at you, bana. What exactly are you trying to attract your direction
Nyonyo za Mwakio, nyonyo
I'm trying to
by calling
za Mwakio,
say, stop
yourself
nyonyo
talking about
Nyonyo?
za Mwakio,
Jezebel.
You're calling yourself Nyonyo and you expect
I witness.
nyonyo za Mwakio.
Let me ask you a
not to be called a Jezebel.
Huyu ni
question.
Shame on you.
low
Me, I'm not a
I
Of
quality man of
Jezebel.
all the names
gays.
Do you know me?
you could have called yourself,
Because I call Nyonyo.
I Pastor,
why did you call yourself a Nyonyo?
Don't judge the book by its cover.
You could have called yourself many other things. Let me tell you something.
You cannot judge me
You know, you sound very
Pastor, what
by my name.
stupid. No, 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 no. Let me explain to you why you're
Pastor,
What the
stupid.
eyewitness,
hell?
Let me explain to you why you're stupid, man.
eyewitness. Let me ask you a question.
I will drop
When
No, don't
you.
you go for a job interview,
disrespect me,
No, don't call people stupid now.
how do they
Come on.
idiot. Okay, low quality man of gays.
Lakini Don, King, this guy is always talking about women.
Alikuwa akuja kuomba. Mbona anataka Nyonyo?
Okay, I'm talking about nyonyo za Mwakio.
Always women, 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 women. Jezebel, Jezebel. This guy has nothing else to talk about.
From today, you can call from
It's only
So
today you can call him low quality
women, women, women.
amesema when he used to smash, he was in the darkness.
man of gays.
Hapana, huyu akona, huyu ni
Don, he
Oh, don't tell her.
rejection inamsumbua.
always talk the same thing. He has nothing else to say.
Huyu ni rejection inamsumbua.
It's just like huyu jamaa ashapumuliwa buti. That's why he's talk like that.
Commercial break.
Yeah.
Si nakwambia mwiteni low quality man of gays.
Bella, thank you, Bella.
Not God.
Because a really man, he cannot always akijoin live hana maneno mengine, is only about women.
Hey, low quality man of gays.
Nimekulwa.
Ah, ah, mbona mmemshukisha?
Ah, lakini swali, mimi nikiongea vitu they can change people from their ways to come to God.
By the way, I hope Joyce is fine, baby. Baby,
Kwa sababu Glado yule ni low quality man of gays, nyonyo za Mwakio.
Why is always Jezebel? Do Jezebel take us to heaven?
Kwani hujui yule ni
I have a question.
Low quality gay.
shoga?
Jezebel atatupeleka nini heaven?
Mr.
Ndo nakwambia akiita Jezebel call him low quality man of gays.
Low quality gay man.
Hiyo ndo jina yake.
Exactly.
Si anajiita high value man.
ona.
Ah, no, low quality man of gays.
Haki nani? Joyce, hivi unakuanga TikTok. Just one day talk to us tujue whether uko sawa, whether you are okay.
That's why I love my girl Glado. She will protect me in anywhere and anywhere I am. I will always
Of course, hakuna
Please, please, please,
love you, my love.
kugusa.
Mwah.
kidogo Nyonyo.
Wewe si moderator.
Please, please, Joyce, kama unaonanga TikTok, please come on and talk.
Nyonyo.
Ndio tujue you are okay.
Wewe si moderator.
Mi ni moderator lakini unajua sahii niko unajua hata sitaki kuongea. Lakini Glado najuanga nikiwa pale juu.
Sasa Joyce alituibiaga guys.
Moderator wa Velia nani?
Joyce alituibiaga. Na kesi yake, unajua Joyce walikuwa anajuana na Pesh by the way.
Uongo.
Wacha maybe niongelee, maybe anaweza sema more.
Wacha niache huko mkiingilia Pesh na nyinyi, mi siko hapo.
Joyce aliletwaga kwangu na Pesh na story fulani hapo. I think wana Joyce, yes of course alituibia.
Haki hope she's okay. Juu hajawahi ongea juu na sana shindangwa is she okay? You know? Hashiki simu.
Yeye ndiye alimletaga.
That is my worry.
So kama anajua kitu akuja atuambie because mimi siwezi kaa ni kama yani ni kama nilisupport mtu akaibia watu hapa. Hata mimi nilimpatia pesa. Hapo niseme nini?
Kama ni sudo upandi. Ah, we si sudo. Hmm? Hata ile ya kuambia watu wenye walikuwa there for you kwa WhatsApp, ile tu ya kuambia nilifika, hakuna.
Yeah, tujue kama anaweza hata kuinbox JB because mliongea all through akiundergo hiyo process.
JB TikTok depression anasema ati amemtumia message.
At least tujue whether she Nyonyoza Mwakio.
I don't know.
The point ni just to know is she okay, just hiyo kuongea like a video call ama wa call him, I don't know.
Yes, hivyo tu alitoka Kenya tujue with this. Ah, ni nani?
Just that communication Nyonyoza Mwakio. Na just tunaweza assume na tujui mtoto wenyewe mahali yako.
Ya, lakini Glado, angalia message ya TikTok depression, amesema amenitumia message. I don't know.
Akasema nini TikTok depression? Hope she's okay.
Anataka
Mbona unacheka?
Amesema ana forward message kwa JB.
Anacheka
Amesema ana
But I'm worried.
huyu mwenye amedropiwa.
forward message kwa JB.
I'm worried.
Six. Thank you. Simba. Yeah. Jamani, si
Yeah.
Wewe mswalo unacheka nini?
mnipotea Mariel vizuri.
Oh, sawa TikTok depression. JB uniambie whether she's okay ndio important.
Angalia message mama Joyce ako poa, ameforwardiwa message.
No, alikuwa anacheka huyu dem mwenye amekuja hapa amefungua kamera JB akashtuka, akafikiri kama ni kumamwa imekuja kwa nini.
Katibu anataka kuonyeshana nini?
Eh, anaweza fanya kwa Malisafi yule mwenye alionyesha kuma kubwa huko.
Wewe we eyewitness eti mimi ni simp. Mimi ama high value man ambaye kwamba niko na mwanamke ako na mimba hapa, niko na Jezebel mwenye nimebandika mimba. Wewe hata mtu wa kusingiziwa una low quality man of gays. Unaita wanaume wenzako ambao mnafirana nao, umenyelewa?
We matako zenu ulimuona?
Alafu unakuja hapo unatukana wanawake. Mwanaume gani anatukana wanawake? Who does that? High, low quality man of gays.
Hapo basi. Hapo basi.
Low quality man of gays. Who does that? You are not a high value. No, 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 no. I'm not even wish. Let me be low. Let me be low. Ushanyelewa? Wewe ni mwanamume ambaye unafagilia wasenge. Mbona uendi kwenye platform mashoga ambao wako hapo ukakataza ushoga? Unakuja kwenye platform ambao kwamba kuna wanawake. You are talking about women, you are calling women Jezebel. You are calling our sisters Jezebel, malaya. Unaita madada zetu hivyo, unaita mama zetu hivyo,
So, Swale,
Andika nyorosha.
unaita mabibi zetu hivyo. What the fuck?
Swale,
We kwenda wewe, we nenda katafute mwanamume mwenzako akufirwe.
Charaza bila masi.
Umenielewa?
Charaza.
Swale, kwa hivyo pastor
Wewe kama umezoea kufirwa mkundu, nenda kafirwe
Yo, Swale, you are a
Pastor
mkundu huko.
simp.
P Diddy.
Hebu nyamazisha mdomo yako bana.
I'm not a simp. Which kind of simp I am?
You simp. Last time tulikuwa hapa ulisema
You are the one who I, of course. Mimi nasimpia wanawake, sisimpii wanaume.
unapenda wanaume, bro.
I simp for women because I get pleasure.
Ulisema unapenda wanaume, bro. Let me ask you a question. Where has your simping brought you to, bro?
What are you simping of? No, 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 don't tell me anything.
Umesimp, umesimp.
Wewe umbwa wewe.
Na hiyo simping yako yote itakupeleka mahali bana.
Wewe ni low quality man of gays. Wewe ni mwanamume mashoga.
Hakuna dem anaingia kwa DM yako bana. You're simp bana.
Wewe unafagilia mashoga.
You're low quality, low value bana.
Mimi sifagilii mashoga.
Wewe unapenda wanaume, unakula na P Diddy alafu unakuja kuni address.
Mimi am a straight man.
Hebu nyamaza bana.
I'm a very straight man, my friend.
Hata una akili, you're very weird bana.
Hapa nilipo niko na Jezebel.
Wewe ni simp bana. Wewe nyamaza bana.
Hapa nilipo hao wanawake ambao unawaita Jezebel.
Unakula kula na kina Jeffrey alafu unakuja hapa kuni address.
Simpa simp gani?
Nyamaza bana.
Unataka nikusimpie wewe?
Hata una adabu bana. Juzi
Ita ile crew yako ya
We,
ulituambia unakula na wanaume alafu unani address.
mashoga Ita crew
You're shameless.
eyewitness, eyewitness,
yako ya masenge wakuje hapa kumamako wewe.
You're shameless.
Swale,
Hebu nyamaza bana.
Nini?
Hata una akili.
we eyewitness,
You are a low quality man of gay.
You're low quality bana.
Pumzika.
You're
Low
wewe
pathetic. You're an
quality man of gay.
pastor wewe,
imbecile.
Wewe ni
I
Nyamaza bana.
msenge.
witness. I witness.
Una akili.
Mimi I'll PDD
eyewitness,
What
Swale, nipe mic.
you. Mimi kila siku nakwambia
do you want, bana? I
Swale, nipe
I'll
will never
mic.
PDD your ass.
change my message about this
Swale,
Swale, achana
Kenyan
Mimi
nipe mic.
Jezebel.
Nipe mic.
nitakupididi.
I will never
Mimi
I witness.
change my statement
nitakumwagia Baby Johnson oil.
Unamwambia mwanaume mwenzako anyamaze na
about these Kenyan Jezebel.
I'm gonna PDD you.
unataka kujibizana na wanawake.
Mimi nitakupididi.
Unasema nini wewe Bella, tukusikii.
Mimi I don't play with
Wewe
When men are
men who ambao
nasema
talking,
wanachukia wanawake.
nyamaza ghasia hii.
unanyamazisha hiyo mdomo yako, umesikia?
Mimi
When men
Nyamaza ghasia hii.
nitakufira, mimi eyewitness.
wanaongea, nyinyi
I'm telling you, your
Mimi
majezebel
fellow man
siogopi, mimi
mnanyamaza.
will lie to you, but you
You
nitakufira. Mimi siogopi wanaume.
tell your fellow man to keep quiet and you are ready to kujibizana na wanawake.
Mimi mtu kama wewe nakufira. I'll PDD you. Unajua ile Baby Johnson oil nitakumwagia kwenye mkundu wako kwenye hiyo shimo, nikutie mboro chwe. Umenyelewa? Ndo ujue what kind of a man we are. Ni mwanaume gani anachukia wanawake? Unakuja hapa eti sijui ama high quality man. You are a low quality man of gays. Wewe ni mwanamume kamili. Why should you go to, kwa nini usiende platform ambao magays wanakaa huko uambie mashoga kwamba you should be men? Wewe uko hapa unakuja unacharaza wanawake, unakuja hapa unatukana wanawake. You call our sisters Jezebel. Mimi nitakupididi by the Mimi nitakufira mkundu.
We nyamaza tu na akili.
I will PDD you myself.
Mbona mnani drop juu na charaza hii mbuzi ba?
Wewe.
Nimecharaza hii takataka naitwa Swale hata na akili.
Mimi takataka ni wewe mwenye uko kwa trakta hivi motherfucker.
Nyamaza, kuna kitu naweza niambia bana. You're useless, you're pathetic bana.
Wewe nakwambia
Wewe sasa
You're low life bana.
ukiita wanawake Jezebel you
wewe nani
Utaipata bibi kwa hii
are a son of Jezebel.
anakuita wanaume
maisha bana.
Nini?
You're nasty
takataka wewe?
You are born by a
Toka hapa
simp bana.
You keep
woman.
Gasia
Watu hawezi
quiet.
wewe.
address hii
Wewe
Wewe unaita wanaume
We nini wewe?
eyewitness, you are
wenzako
We nini?
born of a woman.
takataka wewe.
mbaya za hizi majezebel.
If you respect your mother,
No, stop,
Ama
respect
stop being stupid wewe bana.
Jezebel hana heshima bana. Kazi yao tu ni kufanya tabia mbaya.
Don't tell me anything, don't tell me nothing.
We are tired bana. As high value man tumesema we are
Hapana, wewe pastor koma bana,
Mimi what
tired.
tutakupiga sasa.
I'll tell you, I'll PDD you.
Tumechoka, hatutaki hizi mambuzi bana.
Mimi
We don't want them.
Hapana wewe, hapana,
nitakufira.
Hatuitaki. We nyamaza we Swale.
hapana wewe,
I will fira you.
Sikia vile unaongea. Unaongea ni kama unapenda wanaume Swale, you're
achana na Swale, achana na Swale,
Mimi
sick bana.
mimi niko hapa bana.
Wewe una akili na una
nitakufira eyewitness. Mimi kama wewe uko na rejection, mimi
Wewe pastor, wewe pastor
Eyewitness ni
nitakufira.
unatusi wanaume wenzako bana.
kama yuwafirwa huyu.
Huyu afira anapenda
Nani ana drop pastor?
But he was born by
wanaume, mimi nitamfira.
Njoo tukupake
a woman and
Mimi nimetoka
njoo
he's supposed to respect
Mombasa.
eyewitness, njoo tukupake Cutex kidole cha mwisho nguruwe wewe.
women. Bella kanyaga, Bella kanyaga, Swale kanyaga.
Unani drop kwa nini hii mambuzi? Why are you dropping me bana? Nyi my emotional moderators hata hamuna akili.
Baby, itakuhusu motherfucker.
Emotional. Hamwezani na mimi nakuja naongea na ukweli.
Njoo tukuvalishe bra
Naongea ukweli, you
Hatukuwezi wewe kama nani?
msenge wewe
Huyu
cannot handle the
kangarui.
sijasema alikuja na wanaume wenzake hapa JB wakaanza kutukana huyu.
truth bana. You cannot handle the truth. Mi naongea ukweli, you cannot handle it.
Wewe usiniambie son of Jezebel, shut the fuck up.
Wewe Swale unapenda wanaume, nyamazishe hiyo mdomo yako.
Wewe low quality man of gay, shut the fuck up. Mimi nitakufira mkundu nikumwagie mafuta uto.
Kumshukisha, wacha acharazwe na Bella na Swale, msimshukishe nani moderator, wacha kanyagwe.
We hata Baby Johnson inanuka vizuri, nitakumwagia mafuta ya uto nikumwagilie kwenye ile shimo yako.
Huyo glasi yake
Ananishukisha
Umbwa wewe,
hata si Johnson.
kwa nini bana?
shut the fuck up.
Hizi majezebel zinanishukisha juu wako
Wewe glasi yako ni mafuta ya nazi
We
na power.
wewe. Wewe kutia
nyamaza, Jezebel ni
Hata muna akili
vidole mamishe
wewe.
mnashukisha nani bana? Let
ghasia hii.
Jezebel ni huyo mwenye unamficha huko nyuma.
me tell you Swale, you're pathetic bana. You're Jezebel.
No, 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 no.
Kwanza wewe mwanaume ni Jezebel.
Unataka mimi nisimpie wanaume? I'm not a simp man.
Nyamaza, wewe ni Jezebel mwanaume bana.
Mimi nasimpia wanawake.
Hata una akili bana. Unakuja hapa kusimpia low quality Jezebel, hata ujipendi bana.
Huyu JB vipi huyu? Ananiita mimi si eti unataka nikusimpia wewe nikufire?
Wewe hata huwezi pata dem bana.
Okay, nipe mkundu. Nipe matako.
Hawezi pata dem. Hey man, you're just sick in the head, bro.
Nipe matako bro, nipe matako bro.
You will never get a high value woman, bro, because you're pathetic.
Sasa wacha nikusimpie wewe, nipe mkundu.
Wewe ni kama ulikataliwa wewe.
Nyamaza. Wewe hata una akili bana, wewe ni
Nipe matako witness.
Wewe
takataka.
Huyu
Hakuna kitu
ulikataliwa wewe ndio hiyo
vipi huyu
naweza niambia, you
nakuona.
motherfucker huyu?
shameless pathetic thing bana.
Shut the fuck up.
Wewe
You're an
Yeah,
unafirwa bwana wewe, usituletee usenge bwana
imbecile bana. You're an imbecile bana. You have no
Huyu ni low quality
wewe.
direction in life. Abu nyamazisha ya mdomo yako bana, hata una akili.
man of gay. We nyamaza, mdomo wangu mimi nitakunyonya huo mkundu, ushanyonywa matako wewe.
Let me tell you something. I can never stoop down on your levels. You understand?
Huu mdomo utakunyonya vibaya sana.
Levels za majezebel. Umesikia bana?
Umbwa wewe. You are a son of Jezebel.
Kazi yangu ni kuexpose majezebels.
Unataka mimi nisimpie wanaume?
Hiyo ndio kazi yangu, kwenda kuhubiri na kuambia majezebels to change their ways.
Unataka nikusimpie? Ah, nisimpie unipe matako. Okay, nimesimp kwako, nipe matako umbwa wewe, motherfucker wewe.
Tumechoka na hii tabia mbaya za majezebel.
Wewe ndio unashika wasichana wadogo matiti kwa chali.
Son of a bitch, shut the fuck up. Mimi nitakupididi wewe, nyamaza.
Tumechoka na hii tabia mbaya ya majezebel. Siku hizi unapata wasichana wako 19 wanalala na mababa bana, majezebel wako wengi.
Unataka nisimpie wanaume? Stop calling women Jezebel. No, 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 no. Okay, son of Jezebel, because you are calling our sisters, our moms Jezebel.
Mi ndio nimekuja hapa kuexpose hii tabia mbaya ya majezebels na matabia zao zote wanafanya, lakini wewe Swales, wewe ni mjinga bana, wewe ni mjinga bana, una support kila kitu because you have no respect.
Shut the fuck up. Tabia mbaya, wewe ndio uache tabia mbaya, acha kupita pita mwanamke. Wacha kufirwa wewe, nenda wacha kupeana matako motherfucker. Mimi unataka nisimpie nani? Unataka nisimpie wana wewe?
Nyamazisha bana, you're not a real man bana, wewe ni simp bana, nyamaza bana.
Wewe you are not ita ile group yako akuje hapa, shut the fuck up.
Wewe kazi yako tu ni kuongea,
Mimi LPD you this
Wewe mkangarui.
wanaume wengine wamenyamaza, wewe unaongea kama simp.
Wewe eyewitness,
mimi
Wewe una direction,
inama wewe, shona saka
nitakufira.
nyamaza,
sikutie vidole
I will PDD
endelea kusimpia
wewe.
you.
majezebels. Hakuna place unaenda,
Nitakutia mimi kwenye matako
Inamisha sikutie
tu una
mimi.
vidole
akili bana.
Huyu
msenge wewe.
Leo
vipi huyu?
Mbona mnabishana na mbakaji huyu?
nimekanyanga hii shingo ya Swale hata na adabu bana.
Shingo ya nani? Hii shingo ya nani
Na shingo yako
Mbakaji huyu, mbakaji mkubwa.
umekanyaga wewe?
nimekanyanga bana, tuna akili bana.
Umekanyaga shingo ya
Nyamazisha hiyo mdomo yako simp.
Mbona mnabishana na mbakaji huyu?
umekanyaga shingo ya
Si
SIMP.
nani wewe?
We nyamaza Salim bana.
anajulikana huyu rapist.
SIMP, tumechoka na
Jezebel wewe. Kwanza wewe ni mbakaji wewe.
Umekanyaga shingo ya nani?
masimps bana.
Mimi nakuuliza.
We are tired of this nasty Jezebels.
Mbakaji wewe. Takataka mwanaume.
Umekanyaga shingo ya nani?
Tumechoka na majezebels.
Umechoka wewe na nani?
Repent.
Wewe na
We
Wewe ndo umechoka, wewe
nani? Wewe na nani?
nyamaza, mimi na the high value man.
ndo umechoka.
Umechoka wewe na nani? Mbakaji wewe.
We sikia wewe Fesa, wewe na huyu Swale
Wewe ndo umechoka wewe.
Mbakaji wewe, nyamaza.
mnakulana, mnakulana wewe na huyu Swale
Kaniki wewe.
Kuja
mnakulana
Haya, pasta
tukukule basi.
vibaya,
anaongea mambo ya
Kuja
ndio maana nyi wawili
kukulana.
tukukule.
mko masimp,
Basi wewe ndo ulikuwa wataka
I love this.
mnakulana. Angalia vile huyu jamaa amenona,
Kuja tukukule
Kuja
huyu jamaa amenona kama nguruwe bana.
wewe.
Wewe Swale, zima hiyo kamera yako bana, ingia gym, kazi yako tu ni kukula kula na hata
fungua kamera wewe, fungua kamera.
Hii ndevu nitaitia
Wewe ni
ushibi bana.
Of Jezebel, come with cameras and
Enda gym bana, enda utembee na wanaume bana.
Sasa unataka simpie
Tembea na high
witness.
wanaume ka wewe?
value man bana. Wewe hata una kakitu kwa mfuko alafu unakuja kuniaddress.
Nyamaza wewe. You can't tell us shit. I will PDD you, my friend. Unaona
Nyamazisha, hakuna kitu utafanya.
We fala sana
I will PDD you, witness.
Asikia, angalia vile huyu jamaa ni mgay.
Huyu anatamani kufirwa huyu msenge, huyu anatamani kufirwa huyu.
Angalia vile huyu jamaa anafanya. Wewe unapenda wanaume, wewe ni shoga.
mbakaji huyu.
Nyamaza, tuna akili zima hiyo takataka. Hatutaki kuona hiyo sura yako mbaya, tuna adabu, shameless.
Watamani kufirwa wewe, nyamaza wewe. Wewe
We mbakaji
Huyu jamaa ende gym bana.
utakufa na mafuta ya nazi wewe.
wewe, utafira.
Wewe mafuta ya nazi ndio kiasi yako msengerui wewe.
Peleka huyu Swale gym, peleka huyu jamaa gym bana. Angalia anashika shika ndevu kama nani, na
Nyamaza wewe, ulikataliwa na
Bella
bado hujapata dem.
wanawake, ndio maana
kanyaga.
Hakuna wademu anaingia kwa DM yako Swale, hakuna
Swale, wacha Bella kanyage. Bella
wewe ni msenge tu wa
dem anaingia bro,
kanyaga.
kawaida wewe.
hakuna wademu anaingia.
Ni umbwa wewe.
We nyamaza, you are safe.
Wewe pasta gani wewe wa kushika wanawake matiti?
Hata una adabu bana. Mi nachukianga masimps, hata ana akili bana man, useless.
Wewe ni simu tu wewe.
We ni
Wewe ni simu tu,
We nyamaza
mbakaji wewe.
nani ambaye hakujua Amerika?
we Bella. Bella na vile umechapa kazi yako tu ni kupaka ma foundation kwa uso, hutaipata mwanaume bana.
Unafirwa wewe. We basha wewe.
Post your real face.
Nitakutia ulimi kwa mkundu mimi, my friend.
Post your real face Bella.
I will PDD you. Unaona hii kidole yangu?
Hatutaki kuona makeup na foundation zimejaa hapo,
Hii kidole yangu nimepaka
Nakwambia wewe ni msenge
umebleach.
satisfaction, my
Wewe
tu wa
friend.
umebleach,
kawaida.
Naweza
umebleach Bella.
Wewe hapa bwana, tupige
kutia hapo kwa mkundu vizuri.
Umebleach, umebleach, umebleach.
midole.
Usituambie.
Yeye ni msenge wa Amerika huyu.
Nyamaza. Wewe nyamazisha hiyo mdomo yako bana.
Nakwambia nyosha mkono tukupake kidole cha mwisho wewe.
Au dem amepanga rangi kwa hiyo uso yake bana. Show your real face bana, umebeat.
Kengerui wewe. We basha nini wewe?
We Swale, change your ways bana.
Wewe waongeleshwa na wanaume wenzako mkatana na majezebel tu.
Wacha kusimpia hawa majezebel. Umesikia bana?
Wewe ulikatana na majezebel.
Be a high value man. Nyamaza.
Wewe usiniambie
Hawa
Nyosha mikono
wewe.
Jezebels,
Unataka
tukupake kidole cha
they will never help you bro.
nikusimpie wewe? I don't see mimi sisimpie wanaume.
They will never help you. Ama Jezebels watakuwa, hawa Jezebels watakuonesha
Nikikusimpia ujue LPD you.
wewe
vumbi kijana.
Mimi sisimpie
ulikosa demu wewe wa
Wewe ni
wanaume
kukufira
kijana bana, hakuna kitu
mimi.
ghasia hii.
unajua bana. Where you came from the womb, wewe
Sisimpie wanaume
Ulikosa demu
ni katoto bana.
kama wewe. Mimi by the way, wacha nikwambie.
Wewe ni mtoi, hakuna kitu unajua kijana.
Mimi na wewe unaita mtoto.
Wewe nyamaza, wewe ni mtoi bana. Wewe ni mtoto na ndevu, mtoto na ndevu.
Mimi wewe mimi nitakupididi na wewe ukubwa wako. I will wewe.
Wewe hata hujafika 30, nyamaza.
Eyewitness, kuja na kamera tukuone umbwa wewe. Mimi nitakupididi.
Sikuje na camera bro, sikuji.
JB Watoka, you
Unataka nisimpie
Wewe ni
can talk to me.
wanaume? Huyu JB kidogo.
shoga, unataka kuniona kwa nini? Wewe ni shoga, nyamaza bana.
I need to say something, guys.
Kuna mtu alisema ati I witness wewe unakaa kamtungi ka gas.
One minute, one minute.
Ni ukweli?
Nikafupi aka kadude.
I need to say something, guys.
Ndio maana ako na roho ya rejection.
Guys, I witness ako hapa therapy session. Please allow him. Allow him. It's not
Kuna mtu I witness kuna de
Hii yake ni noma. Hii JB na ni hata sijui.
Wewe nyamaza, wewe nyonyo, hiyo jina yako jinga hii, hata una akili unajiita aje nyonyo?
Wewe
Hata una adabu.
No, don't abuse my friend.
kuja kwangu.
Udem amebeat.
No. No.
Kuja kwangu, wachana na wanawake motherfucker wewe.
No, don't abuse Nyonyo. Don't abuse Nyonyo.
Wewe nyamaza, mimi nitaongea ukweli.
Usachana na wanawake. Shut the fuck up.
Usijaribu
Umebeat,
No,
Achana na
umebeat.
kumtukana
nyonyoa,
abuse her.
Yaani
eyewitness.
nyonyoa amefanya nini?
umebeat, nyonyo umebeat, Bella umebeat.
Umbwa wewe.
No.
We witness.
Umesikia? Umebeat.
Mimi ni mpididi.
We paka niakibike mtoto wa mavi wewe.
Nyamaza,
Ni pididi. Simunipe huyu jamaa mimi ni pididi.
No. No, you cannot abuse my fellow woman.
Anataka nisimpie nani?
No.
Ngoja Glado, anataka mimi nisimpie nani?
This guy is coming here for relevance, guys.
Anataka nisimpie wanaume.
No.
Yeah.
Wacheni kumpea relevance.
Bibi anatudisrespect
I'm not a simper to men.
Jaribu kutusi
My friend,
anatukana us as a
Nyonyo.
mimi sisimpie wanaume kama yeye, mwambie.
women. Anatudisrespect as women.
I don't simp to men like
And it's not
Afungue kamera,
him.
nice.
He wants
afungue
I think
relevance.
kamera.
anakutaka.
Huyo anakaa kipipa cha maji huyo.
Nilisikia anatoshana kamtungi ka
Nikafupi ndio maana akapenda
Huyo anakwambia huyo hata tumtumii Johnson baby oil, huyo tunamtumia chepa, mafuta ya nazi huyo.
gas.
Mafuta ya uto mazuri yale ya kupikia
Wananiangusha juu wamebeat, unaona? Umebeat ndio unani drop. You can't handle a real man.
Umepita
They call me the general, Swale. Jina yangu ni the general, umesikia? The real general, umesikia bana?
General wapi?
General Mfiraji,
When I talk, my Jezebels mnanyamaza. Angalia vile ushoga anafanya huyu Swale bana. This guy is gay bana.
kwa sababu umekosa
Yaani mko hapa
Nitakuramba mkundu.
wanawake wewe, ndio maana lazima.
mna entertain shoga.
Hivyo ndo nitakufanyia matako yako.
Huyu jamaa ni gay.
Ai, unaona hii ulimi?
We ni shoga bana, we ni shoga.
Hii ulimi itaingia kwa mkundu.
Angalia vile huyu jamaa anafanya. We kazi yako tu umezoea tu kunyonya wanaume, wewe Swale hata una akili bana. Change your ways.
Mikundu kama yenu. Mimi narambanga matako yenu huwa.
Change your ways bana. Change your ways.
I do, I do.
Najua uliangusha sabuni P Diddy akakukula bro. Ndio maana ulipoteza akili bana. Umejaza tu makamasi kwa hiyo kichwa yako bana, hata una akili.
Ulijuaje hiyo michezo kama na wewe si shoga? Ulijuaje hiyo michezo kama na wewe si shoga msenge wewe?
Jamaa mnono bana, huyu jamaa amenona vibaya. Umenona vibaya bro.
Ulijuaje hiyo michezo kama mtu akiangusha?
Enda gym, we Bella bana,
Wewe
Unaona
tengeneza uso yako.
nyamaza wewe, ghasia takataka
vibaya, wewe ndio umemnonesha.
Tengeneza sura yako.
hii.
Wewe fungua kamera, maybe wewe una kanguruwe.
Umebeat, umebeat, umebeat.
Wewe kitungi cha maji
Umemnonesha, umempe chakula, wewe ndo unamfeed ama nini?
Umebeat Bella, umebeat.
Wewe kwenda huko
wewe,
Umechapa vibaya.
idiot.
mpaka
Yaani
Mad.
tutakupiga tu wewe
Wewe ndo umemnonesha, umempe chakula.
Bleach na umebeat. Umebeat na umebleach.
Ghasia.
Umebeat na umebleach.
Umetoka utokapo unakuja kutuma request huku, unakuja kutuma request kwa Majezebel huku.
Hebu nyamazisha hiyo mdomo yako bana. You're a real Jezebel, umesikia? Wewe ni Jezebel. Angalia uso yako vile umebeat na umebleach.
Angalia huyu chokora wa Amerika
Unajuaje ni uso
Umebeat na
Kuja na kamera
yangu idiot?
umebleach.
witness.
Unajuaje ni uso yangu idiot?
Kuja na kamera matafaka wewe, kuja na kamera
Umebeat na umebleach.
Unajua ni uso yangu aje?
tukuone.
Umebeat na umebleach.
Tukikupata mpaka nikupake mkorogo ya
Kuja na
Umebeat
Hauna
kamera bro,
na
akili wewe,
makaa wewe.
umebleach.
ghasia.
Umebeat.
Wenda huko idiot.
Wewe tukikupata mpaka tukupake mkorogo ya
Mwambie akuje na kamera huyu mweza mwakio kama
Unajuaje amenona?
makaa.
anajiamini azamana
Maybe yeye amenona kukuliko
Umebleach na umebeat.
aje na kamera. Show your face.
Umebleach na umebeat.
Show your face, I witness.
Umebleach na umebeat.
Wewe mpaka nikupeleke Lamu wewe ukapande punda mshenzi.
deliverance. Eyewitness, unani deliverance.
Huyu huyu tababisha
Wewe kichwa yako si timamu.
Nyamaza wewe, hata una akili.
Ghasia, hata wewe una akili idiot.
Nyonyo na Bella mumebeat nyinyi wawili bana.
Wataka kuingilia wanawake.
Hamtaipata, hamtawahi pata, hamtawahi pata mwanaume kwa hii dunia.
Wewe ulizaliwa na mwanaume. Maybe wewe ulizaliwa na hermaphrodite idiot.
Kama wanaume kama wewe
Nyamaza, umebeat,
Man, ulizaliwa na mwanamke
heri tukae hivi hivi.
umebeat, umebeat,
ukitukana wanawake unatukana
Kama wanaume kama
umebeat,
mamama pia.
wewe mmoja wao ni wewe, heri tukae tu hivi.
umebeat,
Chokora wewe, ghasia mwanamume.
Unatumianga Bible gani?
Hanithi la amal.
Anani mute juu amebeat. Umesikia?
Tukana wanawake na ulizaliwa na mwanamke idiot.
Umebeat, tengeneza uso wako alafu ni address. Nasty Jezebel.
Hata ulizaliwa na mwanamke.
Can you imagine dem anajiita nyonyo?
Wewe umekosa mahali pa kwenda kujiweka
Ghasia.
Unajiita nyonyo kama nani?
kuongea, unakuja huku.
Najiita nyonyo kwa sababu ndio napenda.
Eyewitness. Men don't talk this
Unajiita
You
much.
eyewitness kama nani?
shameless Jezebel, nyamaza.
Eyewitness maanake ashafanyiwa
Hata we ni Jezebel.
Unajiita nyonyo kama nani?
ile kitu.
Hata una akili bana.
Wewe kwenda stupid man.
Ati nyonyo alafu nataka ni kurespect.
Fungua kamera tukutambue idiot.
Leo thank you.
Hawezi fungua kamera jamini, hawezi,
Heri Swale amefungua kamera unamuona ni mnono venye yako.
hawezi.
We tunajuaje unakakaa punda ama unakakaa nguruwe?
Nikamtuli kagasi nikafupi kako hapa, ako na rejection, amekataliwa kila, alafu ananiambia eti hakuna mwanamke anakuja DM yangu.
Idiot.
My friend, I have a wife. She's pregnant. She's 6 months pregnant.
Huyo tunampeleka holiday Lamu Swalehe huyo.
I have a Jezebel mwenye anaita Jezebel, nasty Jezebel. He's just a low quality man of gays. This not man of God.
Anu Wafula mambo.
Alafu tumpeleke nini?
JB enyewe ni one army man. Tumemwingilia si wote lakini one army man.
Unajua ako therapy. Hata nilikuwa nataka machaliwa mcharaze, kumbe ndo najui kucharaza.
Wacha nikwambie,
Mpandishe JB, mpandishe.
Me, nani Faisal, sauti hakuna.
Mpandishe JB atoe stress, mpandishe, mpandishe.
Ni sauti.
nakwambia huyo mpaka tumpake Cutex kidole cha
Guys, ako na
Lakini we
mwisho.
stress obviously.
Swale, huyu mtu ni one army man.
Eyewitness
You can't handle me bana.
Ako peke yake lakini hana
I'm a one man army bana against you nasty Jezebels.
ni one man army.
Hamwezani na mimi, one man army.
Wewe mwenyewe inabishwa wewe, msingerudi
Na charaza kila mtu hapa bana. The real
kiburi kama
wewe.
general, the real general.
nimesema wewe ni one army man, wacha kiburi.
The real general.
Wewe umebeat wewe, una beat mpaka unatokwa na mademu.
Na charaza wote bana, one man army.
Wewe mwenyewe umebeat mpaka
Unasikia venye
Yeah.
unacharaza na mademu.
anacheka JB ni kama anatoa vidole.
Yeah.
Unasikia venye kanacheka ni kama kanatoa vidole, ni kama
One man army. Wewe nyamaza, wewe kanono.
Ni one army
kanatoa
Nyamaza kanono.
man, lakini wacha kucharaza kila mtu, lakini respect women nawe.
Enda gym bana, alafu ni address. Enda, hakuna si respect nyinyi majaza bana, kurespect kama nani? Tuna
General wa
Umbwa wewe,
akili ati respect women.
mkundu wewe, wewe ni general wa
Respect
venye watoto
mkundu.
women saa ngapi?
wangu wako hapa, ningekutusi ghasia idiot.
Respect wa Jezebel saa ngapi?
Wewe ulitokanga wapi wewe?
Hata una adabu. Kazi yako ni kupanua miguu alafu nikuje ni
Eyewitness.
Wewe
Wase, guys,
kurespect, hata una akili.
ulitokanga wapi wewe?
Funga hizo miguu zako alafu nda kurespect, hata una
JB, hebu mute. Eyewitness.
Pita juu watoto wangu wako hapa na unaongea
akili. Wewe nyamaza.
Eyewitness.
stupid words. Let me
Sema Don King, unasema nini Don King?
Eyewitness.
nani JB na mdrop watoto wangu wako nyuma yangu
Kidogo, you guys, kidogo.
Amebeat na amebleach.
hawajalala. Na mdrop,
Wase,
Ehe.
na mdrop, na mdrop, na mdrop.
mnyamazeni kidogo.
Ongea haraka haraka bana, unasemaje?
Eyewitness.
Ne, asianze kuongea bad words, nitamdrop.
Eyewitness. Ni information inakuja kwa inbox yangu hapa.
Yeah.
Nilikuwa nataka kumuuliza kitu, ameshuka, wacha nimgoje.
I'm out.
Mleteni juu, bring him up, aulizwe.
But asitumie hizo
Son of Jezebel.
Atulie, atulie, usitumie matusi.
words mbaya mbaya, anaweza sema idiot, ghasia, takataka. Kuna words anatumia is not right.
Ah, ah, ah. Hizo asiongee.
Aha, Don, twende kazi, uliza uliza uliza.
Lakini eyewitness unaweza tumia words zingine but
We nyamaza nyonyo, we ni Jezebel, nyamaza usini address.
Eyewitness.
Endelea Don.
Eyewitness. Information is reaching my DM right now.
Nani anakuwa triggered na mwanamke
Someone,
Ehe, twende kazi bana.
na alizaliwa na mwanamke?
JB ongoja.
Acha tusikie.
JB ongoja.
Mute yeye.
Anakuwa triggered kusikia sauti ya mwanamke. Huyu mlifanywa nini?
Wacha tusikie, endelea Don King.
Eyewitness.
Yes.
Someone is saying you're currently battling depression and you're gay. Is it true?
Of course.
Sasa huyu jamaa, hebu goja goja goja.
Yes, of course.
Don King.
Of course.
Don King, you know you're sick in the head, bro.
It's very obvious.
Yani umesimamisha hii, let me tell you, Don King, in fact you're the one that is very gay, bro.
Because you just disrupted me kucharaza hizi majezebel kutuambia ujinga hata una akili. Tisamu ameingia kwa DM yako kama nani bana?
Huyo ni mwanaume anaweza kufira vibaya.
Watu una akili.
Huyo ni mwana
Nani anaingia kwa DM yako alafu umeweka picha ya dogi?
Yeah, I don't know how to argue. I was just asking you a question.
Nyamaza we Don King, nyamazisha. You're gay na mnakulana na Swale alafu unakuja hapa kuniambia nini bana? Swale alikukula nyuma jana alafu unani address.
Tutakuchanganya huyu
Huyu jamaa na
Picha ya dogi.
Dedon, tutamchanganya huyu Dedon.
Ati ameweka picha ya dogi.
Ati anauliza Don, ati nani anaingiaga kwa inbox yake na ameweka picha yake.
Huyu tunafaa tumpige ni threesome.
Ah, huyo sasa shaisha.
JB, lakini we eyewitness anaweza
Na sasa relax.
Charaza. This guy. What?
Oh my God,
Guy.
Unajua anatumia microphone, anatumia
This guy can charaza.
picha ya dogi.
microphone.
Kidon.
Asalala. Akia Mungu, she's really battling.
Man, one man army.
Huyu alibakwa, unajua huyu alibakwa. Unajua story ya eyewitness amwijui, alibakwa huyu. Hii mambo yake akabakwa, sasa amekuwa gay, he is battling venye umesema the Don King.
Ehe.
Sasa anachukia wanawake sana. He hates women a lot.
Sana, hakuna mtu mwenye uchukia mwanamke wanawake hivyo bure.
Which mwanaume gani anaweza tukana mwanaume gani anachukia wanawake kama si gay? Nani? Nani?
Nimetumiwa inbox, naweza screenshot nikupe na huyu jamaa.
Nyamaza na wachukia Kenyan Jezebels. Siwataki. Kenyan Jezebels are disgusting.
We nani anayekutaka wewe?
Kenyan Jezebels are filthy. Kenyan Jezebels have no value.
We nani wakutaka bro?
Wewe huyo unakaa kitungu cha maji.
Kenyan Jezebels are imbeciles. Kenyan Jezebels are loose. Kenyan Jezebels wanakula na slice moja ya pizza. Unabaia ma Jezebels slice moja unakula.
JB, it's not worth it. Ebu, no, it's now becoming too much.
They're disgusting and we are tired. Why nyamaza we Salim bana? I'm here to address the Jezebels to change their ways.
No.
We are tired kusema ukweli.
Respect women. You were born by a woman.
I'm not respecting anything.
Swale umechoka.
Umesikia? I respect high value women.
Fungua utuonyeshe ndevu.
That is exactly what I respect. I will never in my life respect a Kenyan Jezebel.
Hebu fungua utuonyeshe ndevu. Fungua utuonyeshe ndevu.
Umesikia?
Hebu fungua utuonyeshe ndevu.
I will never respect. Wacha kushikilia ndevu yako bana, kijana tu na adabu bana. This guy is gay bana.
Swale, wacha charaze ya hill.
Huyu jamaa anashinda hapo akishika shika ndevu na vile amenona kama nguruwe.
Wacha charaze ya hill.
Sita heal, I will never heal.
Eyewitness, nimekupea sita kuaddress hii.
Mi wewe sikia bana, I'm not broken hearted bana. Mi nimekuja kuongea ukweli.
Sema yote iko kwa roho.
Nyi ma Jezebel mmekosa adabu na niyo
Sema mimi
Eyewitness,
ukweli.
sikuaddress tena, tumechoka.
That is the truth. Mumekosa adabu.
Fungua kamera we
eyewitness,
Umekosa adabu na fungua ndio ufanye nini ndio uanze kulamba
motherfucker.
eyewitness. I have another
hizo malips zako.
Kwani huwezi
question for you.
Wewe hata kuniita Don King hakuna kitu ya maana unaniambia.
kufungua life yako mpaka uje kwa Jezebel?
Niko na swali lingine, niko na swali lingine kwako.
Can you shut up, man? Niko na swali lingine. Niko na swali lingine.
This guy aki mashoga ako na shida kweli.
Niko na swali.
Cheki msenge
Niko na swali lingine.
Swali, relax.
sahii mkundu na mwasha hivi sahii.
Swali, swali,
Niko na swali lingine.
Unajua JB
swali,
Niko na
akikaa
tulia.
swali lingine.
I have a
yule mdudu wa
Lakini
question for this guy.
mkundu anamfanya hivi,
Niko na swali lingine.
Swale, relax.
anamtaptap hivi kwenye matako.
we tunaweza kanyanga
Niko na
Sasa mtoto sahii vile anaongea
mtu eyewitness.
swali, niko na swali lingine.
akirukaruka hivi.
Lakini eyewitness
Aya,
Unajua kana vile anaongea
unaweza kanyanga mtu bila
eyewitness.
kakirukaruka.
Na
masi ya
Can you guys
kanyanga, umesikia we nyonyo, go change your
Kale kamkundu
mnipe mic?
name.
mimi nimefanya
Hey, mnipe mic.
Nataka
nini?
Let me ask him a question.
nikikuja kesho nipate umebadilisha jina yako. Ati nyonyo hata una akili.
Eyewitness.
Nasty Jezebel.
Eyewitness, I have another question for you.
Disgusting Jezebel. Nyamaza. We Don King unaniambia
Akiwonie eyewitness.
Eyewitness, I have another
nini bana? Hata una akili.
Nime give up.
question for you.
Nime give up.
Nimekanyanga hizi shingo zote, one man army bana.
We
Unaniambia nini bana?
So mnipe mic niulize huyu jamaa swali.
eyewitness, nime give up. Nime give up.
Uliza swali Don King bana. Hata una akili bana.
Aya, this is the question. Okay, this is the question.
Weka picha yako, unatuwekea picha ya umbwa kwa nini?
Allow me to ask you a question.
Wewe umeweka yako.
Kwani wewe ni umbwa?
We ni simba.
Can I ask a question?
Are you a lion?
Can I ask a question?
Wewe ni simba.
Can I ask a question? Of course, I'm a lion, bro. I'm a general, bro.
No, Swale, Swale, mwache niulize jamaa swali.
I run the jungle, bro. Unasema nini hata una akili bana? I run the jungle. Nakuja na charaza na kanyanga.
Eyewitness, can I ask you a question?
Uliza.
Tutakupira vibaya.
Aya, wacheni niulize huyu jamaa swali. Swale, tulia. Eyewitness, are you horny for are you horny right now for men?
Siulize wewe. Ah. You see, this guy is gay. See, unaona huyu jamaa ana interrupt because you're projecting your gayness. Kwani Don King, why are you so gay, bro? Why are you gay? Yaani umelala na wanaume wangapi we Don King?
I can give you Mwiti.
Umekula na wanaume wangapi?
Mwiti anakuita.
Sababu inaonekana umemangwa na wanaume bana. Umemangwa vibaya.
Unaitwa na Mwiti.
Ndio maana unashinda ukitaja mambo ya zama gay because you're gay, bro. You're gay.
Anajiata the
Na watu wote
Unaitwa na Mwiti.
mwenyewe anajiata.
watajua unapenda wanaume. Kila mtu hapa atajua unapenda wanaume Don King.
Mwiti anakuita.
Hakuna dem atawahi kurespect.
Unaitwa na Mwiti.
Hakuna dem moja atawahi kurespect. Watakuwa wanajua wewe ni shoga bana.
Unaitwa na Mwiti.
Wewe ni shoga. Hakuna dem ataingia kwa DM yako hapa bana.
Tutakuita Mwiti.
All these people watajua Don King is a shoga. Hiyo ni ukweli.
Unaitwa.
We nyamaza bana. Now my question is this to you Jezebels.
Nitakufinya.
The Jezebels that are watching.
Amale.
What's your real definition of a Jezebel?
My question to the Jezebels here is, are you
When was your last time to
What's your real
willing?
spank?
definition of a Jezebel?
Wale anacheza cheza na matako yake.
When was your last time to spank matako?
Angalia vile huyu jamaa anafanya. Si nimekuambia? JB, nimekuambia huyu jamaa ni gay.
Ngoja, when was your last time?
Nimekuambia huyu jamaa ni gay.
When was your last time to do this, my friend? When?
Che, ay, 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 ay.
Hey, when was your last time? Ujue hii ni tako alafu iko kwenye ile line yake.
Huyu jamaa anajishika, huyu jamaa anajispank, huyu jamaa anajispank.
I'm spanking a woman here.
Huyu jamaa anajispank.
I'm spanking a woman. Cheki mgongo.
Unajispank bana, you're gay bana, unajispank.
Cheki mgongo.
Huyu ni mwanaume bana, huyu si dem, huyu ni mwanaume bana.
Cheki mgongo. Cheki.
Na huyo ni bibi yake.
Huyu ni mwanaume, una spank mwanaume kwa kitanda.
She's pregnant.
Wacha kuspank mwanaume kwa kitanda.
Let me show you.
Watu najua unakula wanaume bana. Huyu ni mwanaume una spank. This guy is gay bana.
She's pregnant, my friend.
Wewe nyamaza tu na
She's pregnant.
Na wewe
I'm
akili.
ulete mwanamume
expecting.
Huyu ni mwanaume una
wako, na wewe
She's
spank.
ulete mwanamume wako.
pregnant.
Senge wewe.
Haki ya Mungu, witness ako na makasirika.
Ya Mungu Swale.
Unaongelesha wanaume wenye wako na mabibi ndani ya
Nakwambia the microphone is used.
Don, Don, usijaribu kuargue na huyu mtu,
nyumba.
That guy ako na depression.
wacha baba zake. Yawa.
Ako na depression huyo.
Ako na depression yenyewe tumuwezi.
The microphone. Hiyo hatumwezi leo.
Huyu ni one man army.
Mwelewe.
Ako therapy huku guys.
And then you know his microphone is his weapon.
Mweleweni tu.
It's so loud.
Kemi, I think Kemi anamuweza JB. Kemi, si ukuje utusaidie hawa.
Huyo hata ashindi mtu. Unajua huyu ni gay, ana betwa.
Ah, ah, wacha Kemi, maybe Kemi
Ashindi mtu alafu ako na ile tabia ukienda kuongea anakublock na maneno hataki.
Anamdoka.
Unajua anatumia ile
Ama Kemi anamuweza.
For the first time in my entire life nimeona
This guy,
Sasa the Don
mwanaume anaongea this much.
We.
Don, he's known.
Namuonesha, wajua, I'm trying to show her, I'm trying to show him that sisi watu ambao anaongelea sijui hakuna mwanamke anaweza ingia DM yetu.
He's known. Guys know him.
Tunamuonesha kwamba we have wives wametulia, not wife. I have niko na mabibi, niko na wanawake.
Why do men don't respect women and while you are born by a woman? I don't understand. You are born by a woman and you don't respect women.
Ah, ni shoga nao.
Does it make sense?
Kwani hujui tabia za Wasenge?
Ndegesh.
Bella, does it make sense?
Kwani hujui tabia za Wasenge? Wasenge ndio wao wanaanza na hizo dalili. Ukimwona Msenge
His
Ni
Women,
microphone
anaongea
you are
is his weapon.
wanaume
insulting even your
It's true.
wenzake na anachukia wanawake, hizo ni dalili tayari za usenge.
mom. It doesn't make a sense. Wewe Kemi, hebu kuja hapo utusaidie, mi nimeshindwa. We
Yule naye we utashindana na mtu ambaye ako na depression ya ugayism naye. Alitombwa huko, alikunywa pombe huko akarepiwa.
Kama ni ngumu.
Uone amekwambia nini, amewaambia nini? Ni eyewitness, alishuhudia mambo wakati akiwa kwa ushetani.
Hata anakujaga hapa therapy session hajailipia hata siku.
Yule ni kama alifirwa. Yeah, yule aliaktiwa bwana, kwa sababu mwanamume kamili na akili zake hawezi ongea ujinga zenye yeye anaongea.
Eti anaambia the Don King na kulana naye.
Don ameambiwa mwanamke gani ataingia live ameweka mbwa.
Ni Don na hiyo sauti yako uwezani na huo mwanaume.
Alafu amesema mimi napaka mkorogo, ni kama hanijui maskini.
Huo mwanaume anataka Swale na Bella. Hizo Kiswahili za Bella na Swale ndio wanaweza ule msee.
Umebleach.
Unajua ako na trauma huyu. Unajua PDD, wajua sasa yeye alipididiwa na ma street boys. Unajua ni katraka, ni ka driver katraka huko US. Sasa kana mahali pa kukaa, kanaishi kwenye truck. Sasa unajua kakilewa kanashikwa kanafirwa na wale ma street boys. Hii ni group ya kina Rafmuli.
Rafmula kwa hapa nakusikia.
We nyamaza Swale, if you cannot handle a real general niambie, umesikia bana? Cha kuniongelelea nikiwa hapo chini hata una adabu bana.
Mimi I want to handle your, mimi nataka kuhandle matako yako vizuri.
You cannot handle me a real G bana. Uko hapo una spank mwanaume kwa kitanda alafu unani address.
Hai, kwa nataka mimi kwa JB anataka mimi ni mandle huyu I nitaku
Una spank wanaume kwa kitanda, tumeona ni mwanaume. Una mspank hapo hata una akili bana. Yaani umezoea tu kuspank wanaume bana, hata una adabu bana.
Of course, si ni mwanaume kama wewe na spank.
Change your way Swale bana, hata una akili. Nilikuwa najua ni shoga lakini umeenda extreme. Umeenda extreme, hata una adabu bana. Yaani una
Wacha ni kwa hivi ndo nitakuspank, hivi ndo nitakuspank ukikuja. Nitakuspank huku nikikufiga, nikikutia vidole, nikikunusisha kwenye pua yako umbwa wewe. Haki ya Mungu, this man is very crazy. Wow. Hey. Hivi ndo nitakuspank.
Ah, lakini the microphone ya leo.
Unaona hivi eyewitness huko hapa chini, hivi ndo takuwa na kuspank tu matako, cheki. Unasikia mlio? Hivi ndo nakuwa nakufanya nikikutia vidole, nikisubiri nikutie mboro umbwa
Kuja uombe.
Guys,
wewe.
Pastor, pastor kuja uombe.
tumetulia mbwaka tena.
Sasa tulikuwa tuombe.
Bella amebleach na amebeat.
Imagine. Ati mimi hata anijui.
Ameita Swale Kanono. Swale ati amekuita Kanono.
Hata anijui. Unajua ndo kafupi round kanono, sasa kanaona kila mtu ni mfupi kama yeye.
Nilisikia anakaa But I don't know kama ni kweli.
Yeye anaona kila mtu ni wa mkorogo.
Kuna nini huko mnasema ni Zoom? Si Zoom huko. Hebu nini?
Anaona kila mtu ni wa mkorogo.
No, si Zoom huko magazeti.
Anawazia.
Nini huko sisemi? Nataka kuingia mboka mimi.
Sawa sawa JB.
Siwezi Zoom magazeti, kuna nini huko? Mbona kila mtu anasema Zoom amsemi kitu?
What is there guys? Na JB anaingia mboka.
Eh, wacha mimi niingie mboka, mnitapie please.
Niingie live.
Glado na Charazo.
Ingia.
By who?
Ati Glado anacharazwa. Kitu wacha niingie. Glado anamcharazia nini? Kumuonea tu. Sasa aka kaswiti kangu ni kudisconnect nyonyo.
Shabu.
Eh, nataka kuingia mboka.
Ai, sasa tutoke na vile leo tumechambana. Okay, bye my love.
Hata tunaweza rudi.
Okay, sawa.
Tarudi.
Niangushe.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.